Hii mi record label ni kwa ajili ya kumkomesha Doto tu. Nimkomeshe kwa sababu yeye msanii wake anajiona ndo kayapatia, sasa mimi naleta wa kwangu au balaa shefu. Au balaa, wanaimba balaa, wanaimba kwa swida, wanaimba kila kitu. Mchukua Marioo kimfanyisha na Alikiba, ni kwanza unamkosea heshima Alikiba, lakini pia unamuonea Marioo. Lakini Marioo ni msanii mkubwa, Alikiba amefanya miaka mingi, kipindi hicho hata Marioo sidhani ndo anasoma shule huko.
Bwana Tambuu, inakuaje?
Inakuaje ndugu yangu?
Salama kwema?
Mambo mazuri.
Mambo ni mazuri, sijui kwako.
Tunamshukuru Allah, mambo mazuri sana. Wazima wa afya, kila kitu kinakwenda vile ambavyo tumepanga, kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Moja ya kitu ambacho Watanzania wengi sana wanakipenda kutoka kwenye chemistry yenu ya Doto Magari pamoja na nyinyi ni watu ambao mnakuaga na yani mmetengeneza uaminifu wa trust ya watu wengi sana kusaidia watu, lakini pia amani ya moyo katika vitu mbalimbali. Hii imeletwa na nini?
Unajua maisha yenyewe si ndo haya haya tu ndugu yangu. Tunaishi kwa upendo, kupendana, kusaidiana. Pale unapoona unaweza kumsaidia, basi unamsaidia.
Okay, pengine watu wakawa wanajiuliza bwana, leo inaweza ni leo of course katika akaunti yako ya Instagram leo umeweka wazi pia kuhusiana na mambo ya record label, lakini pia hii ni kitu ambacho watu wengi sana walichukulia, wengine serious, lakini upande wa pili walichukulia utani kwamba Tambuu Motors mbona anajiwekeza katika vitu vingi sana sasa hivi kaja kwenye upande wa burudani, lakini pia kuna invest nyingi sana ambazo umeziweka. Umeona gepu gani ambalo maproducer au record label wanafeli sana ukaamua kuja na hili wazo la kufungua record label?
Mi record label, hii mi record label ni kwa ajili ya kumkomesha Doto tu. Nimkomeshe kwa sababu yeye msanii wake anajiona ndo kayapatia, sasa mimi naleta wa kwangu au balaa shefu. Au balaa, wanaimba balaa, wanaimba kwa swida, wanaimba kila kitu. Mimi sina msanii mmoja, nimekuja na watatu afu wote balaa. Mimi sitawaita, nitaona bana njooni sasa muone ni watoto. Pale kwa nini? Kwa wanasema kwa niliaso si nini tu wenyewe mtachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi nataka nimkomeshe tu Doto. Umeona kipala wewe, unaona ni Doto wewe mtoto wa Kizimkazi. Ngoja sasa uone. Kwa hiyo analinda na wewe nani wewe msanii wake mmoja tu, msanii mwenyewe ukitoa ile masuruali makubwa, hamna lolote, makubwa.
Dogo Rema.
Katoa EP juzi, na nyimbo tatu. Kwa hiyo nyewe na mimi nataka niwaambie nyinyi mkazisikiza nyimbo za Dogo Rema, alafu sasa mtakuja kusikiliza za kwangu ndio mtajua Tambuu balaa. Yaani wezi Doto, Doto uniwezi kwa maneno sawa, lakini kwa kutenda kazi. Sikijana wangu aniwezi kabisa.
Kwa hiyo unataka umlipe kupitia Dogo Rema kwa sababu niliona uliandika caption pale ukasema bwana nataka wasanii ambao wanamzidi Dogo Rema. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama umetia nia sana.
Sasa hii ndo anajilingia Dogo Rema kwamba anafanya kazi ndio msanii peke yangu. Nasibu kani nani kani DM kamkubali. Wewe tulia. Nikamwambia sawa. Na mimi nakuletea mashine, sasa mimi namletea mashine hizo tatu balaa. Yes, kanza na moja, mimi nakuja na tatu.
Zaidi ya Dogo Rema sasa.
Doto. Doto niwezi. Anasikia, anajua, akachanganyikiwa, ananiambia kesho anapanda ndege anarudi. Nakuja hapo. Ananiambia nisikute hata, nikamwambia sasa mimi sishapata watatu wako hapo mwakuta nje hapo nikita. Nikamwambia nakuja kuwapiga mapanga sasa tulie tuone. Hata kuwapiga mapanga wasanii wangu. Wewe mbona mimi sijampiga mapanga msanii wako? Ana masuali makubwa. Mimi siseme chochote. Anakula huko kwangu, mimi nitafanya nini Doto? Tuvumiliane.
Lakini pia kwa msanii wa Doto Magari, Dogo Rema, nafahamu alikuwa ni kempu lake anakuja kila wakati, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo mlikuwa mnamfundisha namna ya kutweet. Naona sasa hivi kabadilika kuanzia ngoma zake za mwanzo na sasa hivi ameachia EP yake pale, lakini sijaona baraka zako. Umesikiliza EP lakini Tambuu
IP sio mbaya, akajitahidi. Kama nadhani mimi namunga mkono. Hata aniuzi kitu kimoja, yale mavazi.
yale mavazi yani.
Sio ya kisanii. Msanii gani unavaa nguo kubwa vile? Tatizo Doto ya mshauri, kama baba Doto mshauri msanii apunguze nguo. Anakwambia hiyo ndo brand gani manguo kama amechanganyikiwa.
Majeje wanayaita
Maji ya makubwa. Kwanza yaeleweki, kachukua kitenge kaunga na Doto.
mabatiki.
Kwa nini unafanya hivyo vitu? Kwa hiyo mwisho wa siku lakini naomba Watanzania wakasikilize. Tumuunge mkono, tumuunge mkono ili mkasikilize EP yake ametoa na nyimbo zake tatu kali. Mkasikilizeni. Nataka mkasikilize ili kija na mimi wasanii wangu sasa tuwapambanishe. Kwa hiyo msiache kumsikiliza Dogo Rema, msiache kumfollow kwenye Instagram ili tukija sina nguvu zetu baadaye wasije wakasema tukumsaidia. Sio kwa tunamsaidia kama kawaida, nende mkafollow account zake Dogo Rema 55, lakini nende mkasikiza EP yake, mnielewa namna alivyofanya, afu mtakuja kushindanisha sana wa kwangu. Sisi tunamkalisha mapema.
Of course watu pia wametoa pongezi pia kwa namna ambavyo mnamshikilia Dogo Rema na Dogo Rema kwa vitu ambavyo unaifanya, kwa kuwa matusi ni mengi, watu mitandaoni wanazungumza kwamba mbona pale bwana mnachoma hela, mtu hajui kuimba, yule anachekesha hajui kuimba. Huu mtazamo wako ni upi baada ya kuziona hizi comment na watu wanasema Pengine sio msanii lakini watu wanafurahi namna vitu yani anavyovifanya.
Sasa pengine ndo njia yake hiyo. Sio kila msanii wewe na pengine ndo labda sasa ndo msanii wa kwanza mwimbaji hapo mchekeshaji. Au unasema Rema? Kwa sababu sisi kaenda na kijiji na kesho ana show pale na Dodoma. Kwa sisi hatuna shida. Ili mradi tumepokelewa vizuri. Sasa tunakuja na hiyo. So sisi toka tu package yetu imekamilika. Rema sana mchekeshaji, tunaletea mashine tatu sasa hizo balaa. Toka tunasikia toka na toka tuna Nasibu mdogo, tutakuwa tuna Harmonize mdogo, hapo tutakuwa tuna Mario mdogo watatu.
Ambazo zinatoka Tambuu Motors.
Mama yangu balaa.
Hao wanakuja soon. Coming soon.
Tambule boy.
Bwana Tambule.
Doto jipange Doto. Doto. Doto nayo inamuuma lakini ndio hivyo Doto ndio tuliisha kuzidi kila kitu mdogo wangu Doto. Niwezi.
Mnashindana kibiashara kwa wasanii.
Tunashindana kibiashara tu.
Pengine labda wasanii wako watamzidi kivi, watamzidi kwa namna gani Dogo Rema?
Sasa mimi sina mzidi kila kitu. Sababu kwanza mimi sina hela nyingi tunawekeza. Doto nawekeza bilioni 1 kwa wasanii watatu. Huwezi. Msanii wako unamlisha ukoko yule, wako utakuwa unakula supu huko ile na naenda kwa peko ni apartment yangu Bunju kule. Wewe unaenda kumlisha ukoko na unaona shamba pale. Mshamba wewe Doto. Unaona?
Wanasema sasa hivi msanii kanenepa anakula anachokihitaji sasa hivi.
Asubutu. Wewe. Bado kwenye chakula bado tatizo. Paka siku nyingine tunampinyishaga talaki bwana kula vizuri. Kwenye kula kidogo tatizo. Unaona hii nyimbo hizi tatu kazitoa vizuri eh? Mimi nakuibia sio. Unaona nyimbo tatu kazitoa vizuri. Sasa hivi anaimba vizuri.
EP hapa.
Nilimtengea bajeti ya 500,000 ya kula tu. Machukua mayai nini ndio unaona kidogo akaongezeka na kilo 7.
EP yeah.
Hey, na kilo 10, aka kilo 38 yule msanii.
Doto mazingira kumlisha anaonekana mvivu sana.
Sasa zile kuku unazoziona pale kwenye TV kisha anazichukua na ndio kuziweka ndani. Wewe tayari ushashiba. Mchoyo Doto.
Noma sana bana, hichi kitu ambacho pia kuna kitu ambacho pia nimefurahi pia kuona Doto Magari kumleta Doto Neli Dogo Rema, lakini watu walichukulia fani, lakini kwa namna moja ama nyingine watu mbalimbali wakubwa wanatia maneno kwa kitu ambacho umekifanya, lakini pia hata support yako ambayo mnaonesha ilikuwa kama fani, lakini dakika mwisho watu wanaamini kwamba kuna kitu fulani ambacho wanakitengeneza na maybe kinaweza ikaja kukawa kweli. Pengine kuna kitu gani ambacho umejifunza kuanzia mwanzo wa kutweet mtu kutoka chini na mpaka sasa hivi watu wengi wanamwamini sasa hivi Dogo Rema? Naamini sasa hivi hata ukamchukua Dogo Rema lazima kutakuwa na maongezi.
Aya, unajua kitu chochote si lazima kinaanza polepole. Kwa sisi tulianza tu polepole hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku unaona kimekuwa kikubwa. Kwa tunaomba Watanzania wasiache kusupport, munga mkono. Sababu mwisho wa siku anatafuta riziki awasaidia familia yake. Kwa hiyo watakiwa muunge mkono. Sasa wasipomuunga mkono na maana hatuweza kufika popote. Wamsamehe pale anapo mapungufu, lakini wambebe na mapungufu yake, wapush kazi zake, waende wakastream, wakafanyaje, wakasubscribe, sijui wakafanya nini. Yaani wamuunge mkono kweli kweli. Mwisho wa siku afikie malengo na yeye.
Mwanzo mlikuwa mnahisi kwamba tukiwa naye kuna yani, mwanzo mlikuwa mnahisi namna ambavyo anavyokuja mkajua au tutaondoka naye na atakuwa bora zaidi hapo.
Sasa unajua ya mbeleni si unajuaga ni Mungu ndo anayapanga, lakini sisi tunapanga wakati wetu tunaona tuko sawa. Lakini sasa ya mbele waga ni Mwenyezi Mungu. Anasema kwa Mwenyezi Mungu ndo anampa mtakaye. Kwa hiyo huwezi kujua sasa haiwezekani.
Story fupi kuhusiana na Dogo Rema kuja Tambuu Motors, kwa sababu unaambiwa ilikuwa before somo na familia hapa, lakini kuna namna stories hapa na pale mpaka akafikia hapa na akawa ni moja ya familia, na pia ni moja ya watu ambao mnaweza nikasema wasanii ambao wanatokea hapa Tambuu Motors pamoja na Doto Magari. Ilikuwaje mpaka Dogo Rema akafika hapa na mkaona kipaji chake?
Unajua hapa tunapokea watu wengi sana eh? Ni hapa imekuwa ni sehemu ambayo nakutana na watu wengi au geuza kama niseme entertainment. Kwa alikuwa anakuja tu na masuala yake makubwa. Anataka Doto.
Na mashine
Sasa basi tukimwangalia mimi nacheka, yani manguo namna alipoyavaa unaona da, unajua mimi napenda kufuraha.
Nasiwele
Unaangalia unacheka. Doto naye akija anamwangalia anacheka, anadai kwa nini wewe msanii wewe? Mtoe brother. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza kwa namna ya kama comedy. Na hata kama unakumbuka mavideo ya kwanza kupandisha zilikuwa ni za comedy. Ukiangalia mimi namtania naona da mwanangu hizi nguo unatoa wapi wewe?
Yeah, of course.
Yani ile comedy fulani mimi msanii, lakini mwisho wa siku ina push sana. Unajua hata Doto mimi wakati naanza, mimi ndo mnajua ndo mtu wa kwanza Doto kumfungulia dunia. Yaani watu wamuone sasa Mimi unajua napenda mimi ile comedy.
Yeah, sahi hiyo kila mtu anafahamu.
Kwa yale maneno ya Doto nilikuwa nayachukua na simu nayapandisha TikTok. Mimi natumia TikTok. Sasa watu wanacheka, huyu jamani nani? Anaitwa Doto huyu. Hana account kipindi cha juu. Kwanza hajui hata mambo ya simu. Yaani ana maneno yake toka kando kijiweni. Kwa hiyo watu wanacheka sana.
The first time.
Wewe, watu mimi nikikaa naye tena hivyo hivyo, yeah, wanatani, wai sasa nini na napandisha. Kwa mwisho siku imetengeneza kitu kikubwa sana. Baadaye akaja akafungua account ya Instagram akawa mtu mkubwa kuliko hata mimi. Kwa umeona Mungu anakuwa na sababu tu. Umeshanifahamu. Kwa mwisho wa siku lakini piga tusapotiane.
Na kila mtu afike anapo patamani.
Kelele zote zitatokea, lakini respect ya Doto kwako ipo pale pale. Yale ni maneno tu ya mtandao.
Kijana ile ni biashara tu, lakini ni mtu ambaye tunaheshimiana sana sana. Tunafanya kazi kwa pamoja kwa upendo. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi pia wanasema bwana Tambuu licha ya magari lakini pia licha ya biashara zingine ambazo anazifanya ni mtu pia kupenda burudani na kufurahi na vitu vingine kama hivyo. Ni miongoni mwa watu pia ambao unafuatilia sana burudani, na maanisha wasanii wetu wa sasa hivi ambao wanafanya vizuri, lakini pia nje sio sana, lakini kibongo bongo hapa kuna wasanii ambao pia unawapenda na unapenda namna ambavyo wanavyoimba. Juzi kati kupitia mitandao ya kijamii kulizua sakasaka la kutajwa zile listi ya wasanii bora wa muziki watatu. Kipindi cha nyuma watu walishazoea kwamba sasa hivi bwana, kadri siku zinavyoenda, karne zinavyoenda, waga kila karne ina session yake ya kutaja, wanasema big 3 ya wasanii bora wa muda wote. Lakini hapa katikati kumezua mambo mengi sana kuonekana Alikiba kupunguzwa kwamba muda wake ushaisha, wapisha watu wengine. Sasa hivi amewekwa Marioo, ni kwamba maneno mengi sana wanasema kwa nini Marioo awekwe. Na wewe ni mpenzi sana mziki huu mzuri wa Tanzania, una kipi cha kuzungumza hapo? Unahisi Marioo anastahiki kuingia kwenye zile namba 3 wasanii bora wa muda wote wa Tanzania?
Marioo unajua msanii mzuri. Na Marioo msanii mzuri, hata Ali Kiba ni msanii mzuri muda wote. Ali Kiba hajawahi kushuka, hajawahi kupanda. Ni msanii ambaye akifanya kitu kizuri kinakuwa kitu kizuri. Mimi nadhani watu wanashindwa kutofautisha tu. Kwa sababu ukimchukua Marioo ukimfananisha na Ali Kiba ni kwanza unamkosea heshima Ali Kiba, lakini pia unamuonea Marioo. Lakini Marioo ni msanii mkubwa. Ali Kiba amefanya miaka mingi. Kipindi hicho hata Marioo sidhani ndio anasoma shule huko. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kumfananisha. Sasa leo mchukue labda, nakutoa mfano, labda mchukue hata Rema anza kumfananisha na Nasibu au anza kumfananisha na Marioo mwenyewe. Ni kumkosea mtu heshima na kumuonea. Kwa na Marioo atabakia sehemu yake kama Marioo, fanya muziki wake mzuri, lakini Alikiba atabakia nafasi yake kama mkongwe na anafanya muziki wake mzuri.
Sasa hivi tukikwambia tupangilie hiyo best ya big 3 ya kwako ambao unaiona iko bora zaidi ya wasanii ambao unawapenda, tofauti na watu ambao wanatoa wanataja wasanii wao ambao tofauti. Tumeona watu wengi sana kwenye social network, lakini pia watangazaji, lakini pia watu wa pembeni ambao wanafuatilia muziki kutaja big 3 yao. Kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Alikiba, kuna Marioo. Wote hao ni watu ambao wanahusishwa kwenye watatu bora za Tanzania kuwakilisha zaidi kimataifa na maanisha.
Sasa unajua kwenye ukisema hivyo ukiniuliza mimi nitaangalia platforms zinasemaje. Sasa mwisho wa siku lazima tuangalie, je, wanafanyaje vizuri kwenye mitandao. Platform zao zinasema namba zinakwendaje. Umenielewa eh? Mimi nitafuata hivyo.
Ndio unawa arrange sasa.
Sasa mimi nitaangalia namba za nani ziko juu. Namba za nani zinafuata. Alafu hapo kwa sababu mtu anapimwaje? Yaani huwezi kuja kumpima Tambuu, yani unataka kuja kumpima Tambuu anafanyaje biashara. Lazima uangalie anauza magari mangapi. Si ndio? Kwa hiyo ukitaka kuniambia mimi nitakwambia.
Yes,
Moja kwa moja namba moja inaonekana ni Nasibu. Umeshanifahamu?
yes, yeah.
Mtu ambaye ana platform makubwa yanakwenda, manyimbo yanafanya vizuri. Hawa wengine sasa hivi tukae tuangalie namba ya nani ziko juu, ndio tunawapangilia.
Hawa tunawaangalia sasa.
Bana tuangalie YouTube ya nani inaendaga, ma platform gani Wameshanifahamu. Lakini mimi nadhani kila mtu anafanya muziki mzuri. Na sasa shida ya watu wanataka kufanya kitu kimoja. Haiwezekani kila mtu akawa moja. Ndio maana hata vidole havifanani, she, kuna vikubwa vidogo, kuna kikubwa kabisa. Kwa hiyo haiwezekani eti kwa lazima atakuwa anaofanya vizuri, Nasibu anafanya vizuri, mtu ambaye anabeba gari bendera ya Tanzania miaka yote inajulikana. Lakini hata Ali anafanya vizuri, kina Rayvanny wanafanya vizuri, kina Harmonize wanafanya vizuri. Kwa sisi wengine tutawashanisha kwa namba. Tafute YouTube au tuangalie ngoma zote na mame yetu, tunapata huyu anafaa sasa.
Sasa bana, cha kumalizia pia kuhusiana na record label ya Tambuu Motors Record, wasanii naamini mpaka sasa hivi DM zimejaa sana.
Bwana, hapa bwana nikuoneshe tu mfano. Wataniua wale. Jamani mtaniua.
Watakuwa umewaruhusu DM.
Mimi nilitaka watatu tena mmekuja hapa na DM kama 400 hivi. Si hivi?
Watu wako serious sana bwana.
Umeona eh? Zaidi ya 400. Na zingine sijasoma zote. Zaidi ya 100?
400.
Zizi, bwana shiba tunaziona zote hizi.
Nimeziona hizo.
Sisi zote sisi soma.
Wote ni wasanii hao.
Kaka sitaki mwana talent ya kweli nayo nina bahati. Zote 400 sio 500 zimekuja DM. Lakini nataka niwaambie jamani, natafuta wasanii watatu nao lengo ni kumkomesha tu Doto. Na nishawapata wanajua kuimba mpaka kaswida naimba hao.
Doto.
Sasa nyinyi tulieni. Doto tulie, ukirudi Dodoma nitakusurprise. Nimempigia nilitaka nimpe taarifa tu bana kakangu nimefungua lebo. Lebo gani? Kaambia lebo na mimi na wasanii wangu. Wasanii gani? Nikiwakuta nakata mapanga hapo kwa Dogo Rema.
Hapa ni kwa Dogo Rema.
Hataki maendeleo yangu. Kwani hutaki maendeleo yangu Doto? Mbona mimi nimekuachia, nimekusupport msanii wako, nimempa nauli, nimempa ugali wangu. Kwa nini utai?
Sasa hivi msanii anakaa kwenye AC.
Unataka kunihisi Doto, kwa nini unafanyia? Nisupport na mimi, tushindane.
Vigezo vya Tambuu Record msanii kuingia ni vipi?
Asi unajua ujue kuimba tu. Mwenyewe kuimba. Yaani wewe hakikisha unajua kuimba.
Kuimba tu.
Basi mambo mengine tuachie sisi wenyewe. Hela si maplati tuseme. Tuachie sisi. Sio umenielewa ujue?
Kuimba.
Basi so tuambie mambo yako tuleteze. Ja no no tu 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 tu. Ni anasema Doto bwana.
Bwana, hii ilikuwa ni Bongo Plus TV, tulikuwa tunapiga story na my brother Tambuu Motors, na I'm sure utakuwa umeenjoy vitu ambavyo atatupatia. Anakuja na wasanii wake, kwa hiyo ni kuchukua attention tuone na wasanii wa Tambuu kwamba yaliyomo yapo kama wa Dotto Magari au sio bali.
Ah wewe, mimi si ni baraka kabisa. Hiyo ngo nimeshamaliza. Subirini tu. Kaeni mkao wa kula.
I don't know, mimi naitwa Riziki Bwana Libek Tank.